Amechafuka chama cha Jubilee tena kwa mara nyingine, wakatimuliwa wale nominated, wakaambiwa sasa inabidi kwamba nyinyi inaonekana hamwendi sawa na chama, wakaandikiwa barua zao sasa.
Wapi? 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 Walitimuliwa kweli? Ah, Melody.
Eh? Kina Mwaura,
Unajua ingine inaweza kuwa tu ni barua imeandikwa.
Millicent Omanga.
Wafanye?
Oh, no, no, no. Sasa wamekiuka sheria za chama, kwa hivyo sasa wao si wanachama tena, chama inawatema rasmi.
Wajua kile ambacho kinatokea, Melody. Hiki chama kilianzaje? Tujiulize, Jubilee ilianzaje? Na okay, mara nyingi sipendi maneno ya siasa, lakini Jubilee ilikuwa Uhuru na Ruto.
Ndio maana iliitwa Uhuruto.
Yes, wakakuja pamoja.
Yes. Naam.
And truth be said, utakuwa wewe sijui ni unaishi Kenya gani kama unadhani hawa watu walikuwa tu mabrothers wa kudumu. Siasa hakuna marafiki wa kudumu. And definitely Unye alikuja na watu wake, akakuja na watu wake.
Na Ruto akaja na watu wake.
Ingelikuwa ni kama ndoa, mnaoana na mume ana watoto wawili nje, mama ana watoto wawili nje, mkawaleta pamoja, mkaunda familia.
Naam.
It will be wrong wewe kudhani hawa watasubmit kwako hivyo.
Na sasa niulizeje Ateya, hawa ambao unasema it will be wrong kwamba watasubmit kwako, ina maana kwamba wanaotimuliwa ama wanaojikuta upande mbaya ni wale ambao wamesubmit kwa Ruto.
Si ina maana, si we all know saa hizi kwa Jubilee ukisupport DP Ruto wewe ni adui wa chama according to wale wako upande wa Unye.
So wacha nikuulize. Na si Ruto mwenyewe ni kiongozi mkuu katika chama chenyewe.
Hapo sasa ndio swali ni,
Wajua Ruto ako hapo juu. Sasa mbona supporters wake shoka linawaangukia na yeye mwenyewe yuko salama hapo hapo chamani?
ndio maana nilikuwa nasema kama ni disciplinary action inafaa ianze basi na DP, because hawa ambao wanachujwa wanachujwa because wana support nani?
Yes. Ruto
DP. DP ambaye ni deputy party leader.
wa Jubilee.
Okay? Yes. Ebu angalia wale wa bunge, senators, governor walikuwa kwa Ruto Karen. Si basi mngetimua wote tu.
Wengi kina Duale wale.
But anyway, ni chama cha Jubilee, wako na mwongozo wa chama na discipline ya chama.
Naam.
Lakini nilikuwa naangalia jana kwenye mtandao wakati walitoa hiyo statement, wakati Tuju alitoa statement, na watu walikuwa wanauliza, tumeona kamanda akiandamana na baba, tuliona wajumbe wa Jubilee wakisupport ODM uchaguzi wa Kibra, mbona hao hawakutimuliwa?
Kwa sababu umesema tu kweli wali support?
So kwa Jubilee kama unafuata Unye uko sawa, lakini kama ni unafuata DP, adui wa chama,
Na kama unafuata, wacha Unye, kama unafuata pia Raila,
wewe ni rafiki wa chama.
kama unafuata Raila pia ni rafiki wa chama.
Yeah.
So ukiwa kwa Jubilee fuata Raila na ufuate Uhuru.
Uko tu sawa.
Ukifuata Ruto kidogo kishoka kitakuangukia.
Expulsion. But anyway, kila chama kina sheria zake tu, lakini tujiulize before hii, si kuna vyama vimetisha kutimua watu walitoboa.
Na Tulimuona Aisha Juma akipigana sana.
Tulimwona ANC,
Tulimuona Gavana Obado akipigana sana.
ANC tuliona Osotsi, tuliona Cleo wakisema watamtimua.
Tuliona ANC Cleo akipigana sana.
I don't know how easy or how difficult hii.
It is.
Ngoja kikao cha Jambo Kenya, tutakuwa tunaangazia hayo kwa kina.
Lakini kabla ya hilo, labda kwa kikao ama pia unaweza ukanijibu, hao waliotimuliwa walikosea nini?
Sitajibu, sijui.
Barua imeandikwaje? Wamesemekana wamekosea lipi?
Walisema wametimuliwa kwa chama.
Kwa kosa lipi?
Ai, Melody, shika barua. Acha nikuforwardie hii barua. Some. Nakuona tu unanitafuta maneno.
No, I just want to know, Mkenya elewe walitimuliwa kwa kosa lipi?
Nakutumia barua.